إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, wasi ambao mnahitajika mwanzo kabisa kuipa nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Katika darsa yetu ya kitabu Kashful Haqaiqil Khafiya, kuonyesha au kudhihirisha uhakika ambao umejificha, inda mudda'i salafia, kwa mtu ambaye anadai kwamba yeye amekamata mwenendo wa sahihi, lakini ukimwangalia vitendo vyake na tabia zake sivyo kabisa alivyo, madai tu yaliyomo kwenye midomo. Darasa hii tukasema kwamba tutakuja kuondokea katika nukta ambayo inasema yajibu an yakuna talibul ilmi, ni wajibu awe mwanafunzi ambaye anatafuta taaluma. Katika darasa iliyopita tulisema tunakuja kuanzia katika nukta hii. Kama tulivyosema kwenye darasa iliyopita, mwenendo huu, itikadi hii, njia hii ndiyo njia ambayo anatakiwa awe nayo kwa kila aliyokuwa Muislamu mwenye kutafuta kheri mbele ya Mola wake. Ikiwa vitendo vyake vimekamatana na sheria ya Mwenyezi Mungu, basi ajiite asijiite, yeye anaingia katika grupu hilo.
Katika nukta hii yajibu an yakuna talibul ilmi, kwa yeyote katika ambao wanatafuta taaluma ya dini anatakiwa awe katika mwenendo wa kuweza kuheshimu wanachuoni, asiwapelekee maneno ambayo mabaya. Wayakuna sailu, na anatakiwa awe yule muulizaji, labda kama kutakuwa kuna kipengele akijamkalia sawa, kuna maswala tutokea, basi anatakiwa huyo muulizaji kabisa yatlubu alkhaira wal faida, au anatafuta khairi na faida ambayo atatumia katika maisha yake ili akafanikiwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yuko hivyo. Kwa nini Shekhe anazungumza mambo haya? Kwa sababu la yalbath talibul ilmi, hachukui muda kabisa kabisa mtafutaji wa elimu ya dini, an yastash'ira fi nafsihi kamal alilmi, kujihisi kwamba yeye katika nafsi yake ndo kakamilika kitaaluma. Akishapata vitabu vile vitatu, basi ona sasa ampelekee makombora mwanachuoni, amdharau sasa, muone sie, kwa kuwa eti pengine labda ameuliza suala ambalo mwanachuoni kwa wakati ule hajaligundua bado. Mwanafunzi kapenya penya we kwenye vitabu akalikutia suala lile, na mwalimu ikiwa ni limemkwanza kwa wakati ule, akaona kwamba sasa hapa mwalimu wangu nishamzidi kitaaluma. Hayo kama darasa iliyopita tulivyozungumza kwamba mmoja katika watu walikwenda kwa Imam Malik akamuuliza suala, ikawa Imam Malik akamwambia kwamba silijui suala hilo. Akagomba sana. Muulizaji kaleta maneno ambayo hayakumpendeza kabisa kabisa Imam Maliki. Imam Maliki akamwambia, huko unakotoka rudi, na ukifika kijijini huko waambie bana, nimekwenda kwa Imam Maliki na nikamuuliza masala yakamshinda kujibu, kasema hajui, kaambie hivyo basi, ili mradi kwa hakika. Fala yalbath talibul ilmi, hachukui muda mrefu kabisa mwanafunzi, an yastash'ira fi nafsihi kamal alilmi, kujiona kwamba katika nafsi yake sasa amekamilika kitaaluma. Fayasta'dhimu nafsahu, huona sasa ajitukuze kabisa kabisa, aitukuze nafsi yake. Wayahtaqiru al-akharina, na kuanza kuwadharau wengine. Hili jambo halitakikani kabisa kwa yoyote katika talibul ilmi. Wayastajhiluhum, na anafanya kwamba wao ni wajinga. Fayara haqqan ala nnasi, huna sasa haki ambayo iliyoko kwa watu kwake yeye, an yuqaddimuhu, wamtangulize katika mambo yao, wampe umbele, wampe nafasi. Hujihisi sasa pata nafasi hiyo, hata kama hana ahalia hiyo, lakini kwa kuwa kamuuliza mwanachuoni suala pengine hakuligundua, basi ona sasa kwa vile mnamshinda, nimemuuliza suala hili gumu kabisa, limemshinda mwanachuoni, akajiona akajihisi kwamba yeye ana taaluma zaidi kuliko mwingine. Huona sasa haki iliyoko kwa watu, an yuqaddimuhu, wampe umbele mtu huyo, wayadhkuruhu bilwar'i, na wamtaje kwa sifa njema, sifa zilizokuwa nzuri, kwamba yeye ni mcha Mungu. Katika hawa walioko hapa wanachuoni, basi mcha Mungu fulani. Hutaka tena watu wamtaje kwamba yeye ni mtu wa ibada sana. Hutaka watu wamtaje kwamba yeye amefika katika daraja kumcha Mola wake, wal ibadati, na wamtaje kwamba huyo ni mtu wa ibada sana. Wayara nnasa, Na ufikia wakati sasa akawaona watu wengine halikina, kwamba tayari wameshangamia. Wayara nafsahu najian, na anaiona nafsi yake peke yake ndiyo ameokoka mtu huyo. Hapa kwa hakika ni katika sehemu ambayo haitakikani kabisa. Kwa nini? Naam, tunazungumza haitakikani kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jundub bin Abdullah qal, Mtume kasema, qala rajulun, kuna mtu mmoja katika binadamu alisema, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu. Kamlingania mwenzake, wewe muda mrefu haelekei, hasikii, na akamwambia kabisa, dani wa rabbi, niachie mimi na Mola wangu, wanitakia nini? Hakadha. Basi huyu bwana akasema, wallahi naapa kabisa kwa Mola wangu, la yaghfiru Allahu li fulan, Mwenyezi Mungu amsamehe fulani. Siku zote nakwenda kumlingania mimi bwana, anambia nimwache kabisa na mambo yake, nimwache na Mola wake. Mambo gani haya? Mara ya kwanza nimekwenda, ya pili nimekwenda, ya tatu nimekwenda, hasikii kabisa kabisa. Wallahi naapa kabisa, la yaghfiru Allahu li fulan, hamsamehe kabisa kabisa Mwenyezi Mungu fulani kwa vitendo alivyo navyo, la yaghfiruhu, hamsamehe kabisa kabisa. Faqala Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu hapo akaingilia kati akasema, man dhalladhi, nani yule ambaye yataalla alayya, anaapa juu yangu mimi, alla aghfiru lifulani, kwamba mimi sitamsamehe fulani. Nani anayefanya ujasiri huo kuchukua madaraka ya kuwatumbukiza watu motoni kwamba mimi sitowasamehe? Na ukija katika sura Az-Zumar, Mwenyezi Mungu anasema, qul Muhammad, hebu sema wafuasi wako wakusikie, nimekutamkisha nini? Sema kuambia nani? Qul ya ibadiya alladhina asrafu, sema kuambia waja wangu wale ambao wamefanya uharibifu mkubwa sana kuzidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillahi, wacheni kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Tayib, basi man alladhi yataalla alayya, nani yule ambaye ananiapia juu yangu mimi, alla aghfiru li fulana, kwamba mimi sitomsamehe fulani. Kajuaje? Inni, hakika yangu mimi, qad ghafartu lahu, nimekusha msamehe mtu huyo. Huyo alaambiwa asamehewi, mimi nimekusha msamehe. Wa habattu amalaka, na mimi nimekusha poromosha matendo yako. Wewe unaosema kwamba simsamehe fulani, namsamehe yeye, na wewe nabatilisha kabisa matendo yako. Hadithi hii rawahu Muslim. Huo ndo ubaya wa kujigamba mtu na kuringa katika zile ibada ambazo amemwabudia Mwenyezi Mungu. Hajui kabisa kabisa mtu kwamba ibada zake zinakubaliwa au vipi. Kwa hivyo wayakunu sail, na anatakiwa awe muulizaji, yatlubu alkhaira walfaida, awe anatafuta khairi na anatafuta faida katika masala yake hayo. Wayasalu an hadhihi alumur, na aulizie mambo hayo. Wa idha waqa'a khata'un, na iwapo ilitatokea kosa mathalan au ishkalo au tatokea utata fulani, saala bil hikmati, ataulizia kabisa kabisa kwa utaratibu wa niyati saliha, na makusudio yaliyokuwa mazuri. Asimuulize mwanachuoni mathalan kwa pengine kutaka kumkwamisha ajulikane kwamba huyu hamna kitu. Hapana kabisa, haitakikani kwa mwanafunzi kufanya hivyo. Na katika nukta hii Sheikh Uthaymeen ameeleza ya kwamba inna ala talabati alilmi, hakika kwa wale ambao wanatafuta elimu wanafunzi, Katika kitu ambacho kilichokuwa ni wajibu kwao, ihtiramu ulama, na kuheshimu kabisa kabisa wana wachuoni, hata kama watakuwa mbali, na kuwatukuza wanachuoni hao na kuheshimu kutokana na yale akhta na tofauti ambazo zinatokea, anatakiwa mtu aheshimu kabisa kabisa. Sheikh Uthaymeen anazungumza hivyo, lianna ba'dha an-nasi, akaendelea akasema, kwa sababu baadhi ya watu yattabi'u akhta al-akharina, huwa wanafuatilia, yatattabi'u akhta al-akharina, huwa wanafuatilia makosa ya wengine kabisa kabisa, liyatakhidha minha, ili apate kuchukua katika hayo ma laisa laiqan, jambo ambalo halilaik kabisa kabisa, jambo ambalo laisa laiqan fi haqqihim, halilaiq kabisa kabisa kwenye haki yao wanawachuoni. Anatafuta mwanya gani amtelezeshe mwanachuoni asisikilikane, asisikilizwe. Wayushawishu nnasa sam'atahum, na anawashawishi watu sasa usikivu wao uondoke kwa wanawachuoni hao, basi wanakuwa anatia asadi, anatia ushawishi. Wa hadha, na jambo hili kwa hakika min akbari al-akhta'i, ni katika makosa yaliyokuwa makubwa kabisa. Wa idha kana ittiyabu al-ami min an-nasi, na itakapokuwa kumsengenya mtu ambaye aami mjinga kabisa hajui katika watu, min akbari dhunubi, ni katika makosa makubwa ile kukaa pahala ukamsengenya mtu ni katika makosa makubwa kabisa. Fa inna ihtiyaba al-alimi, basi jambo la kumsengenya na kumsema vibaya mwana wa chuoni kabisa, ukajiona kwamba wewe ndo una elimu zaidi kuliko yeye, akbaru wa akbaru, ni kosa lilokuwa kubwa tena kubwa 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 mno. Lianna ihtiyaba al-alimi, kwa sababu jambo la kumsengenya kabisa kabisa mwana wa chuoni, la yaktasiru dararuhu ala alalimi, hayafungiki madhara yake, hayabaki madhara yake kwa mwanachuoni tu, kwa mwanachuoni huyo, bal alaihi, bali madhara hayo yatakuwa kwake mwanachuoni huyo, wa ala ma yahmiluhu min alilmi alshar'i, na pamoja na ile ambayo anaibeba katika elimu ya kisheria. Hapa sasa utawafukuza watu wasimsikilize. Ukimtia dosari mwanachuoni hapa, ina maana unawafukuza kabisa kabisa watu wasimsikilize mwanachuoni. Na wako ambao wanatia dosari, wako wale ambao wanamtia dosari Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, wako wale ambao wanamtia dosari Muhammad ibn Abdul Wahhab, wako wale ambao wanamtia dosari Sheikh Albani, mpaka vitabu vyake visomeshwe kabisa kabisa, na pengine wategemewa kabisa kabisa mitaani hakadha. Wannasu idha zahadu fil alam, wannasu idha zahadu fil alim, na watu watakapotoka kabisa, watakapomkimbia mwanachuoni, au saqata min a'yunihim, au atakaporomoka kwenye macho yao mwanachuoni huyo, tasqutu kalimatuhu aidan, hata maneno yake yanakuwa yanaporomoka vile vile. Wa idha kana yaqulu alhaqa, na sasa itakapokuwa mwanachuoni huyo anachokizungumza anazungumza haki, anazungumza ukweli, wayahdi ilaihi, na anawaongoza watu kwenye ukweli huo. Fa inna ghibata hadha arrajuli, hakika usengenyaji wa mtu huyu, lihadha alalimi, kwa huyu mwanachuoni, takunu hailan baina nnasi, kinakuwa ni kizuizi kabisa kati ya watu, wa baina ilmi ash-shar'i, na inakuwa maneno yake hayo ni kizuizi kwenye elimu yake ya kisheria kuwafundisha watu. Huyu ambaye anamsengenya mwanachuoni kwa hakika anaingia katika hatari mbaya sana, kwa sababu amewazuia watu kabisa kabisa wasimsikilize mwanachuoni huyo. Qala al-Imam Ahmad, amesema Imam Ahmad, al-ilmu la ya'diluhu shay'un, elimu ikiwa Inatafutwa kisheria, haiwezi kulingana na jambo lolote kabisa kabisa kifaida. Liman sahhat niyatuhu, kwa yule ambaye makusudi yake yamekuwa mazuri. Qalu, waliopo pale wakati ambapo anazungumza Imam Ahmad mambo hayo, walisema kaifa dhalika, wakasema kwamba inakuwa kuwaje hivyo, mbona hatujaelewa sisi? Qala, Imam Ahmad akasema yanwi rafa al-jahli an nafsihi wa an ghairihi, akusudie mtafutaji wa elimu kuondoa ujinga kwenye nafsi yake na kumuondolea ujinga mwingine pia vile vile. Lakini kama utakuwa sasa elimu na kwenda katika upande mwingine, basi hapo atakadhibikiwa mtu na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wa idha waqa'a khata'un, na iwapo kutatokea kosa kwa mwana wa chuoni au ishkalu au kukotokea labda pengine utata fulani, jumla haukufahamika vizuri kwa wakati ule, Mwenyezi Mungu hajampa falsafa ya kuweza kuichambua jumla ile mpaka ikakaa sawa, kila mmoja akaondoka pale kaelewa vizuri kabisa kabisa, kukawa na utata. Saala bil hikmati, ikiwa kwa mwanafunzi kutakuwa na utata kwa yeye, atamuuliza mwanachuoni huyo kwa maneno, kwa busara iliyokuwa nzuri kabisa kabisa, waniyati saliha, na makusudio yaliyokuwa mazuri, asitaki kumtia utata mwanachuoni kwamba ashindwe kujibu, kwa sababu kullu insanin, kila binadamu, yukhti'u, anapoandika kitabu au kutoa mawaidha au kusomesha, kila binadamu anakosea katika ibada zake, wayusibu, na anapatia vile vile. Hawi na makosa matupu wala hapatii tu kwamba akosei, hapana. Kila binadamu yukhti'u wa yusibu, anakosea na anapatia vile vile. Na ukipitia vitabu vya wanachuoni utagundua hayo, yule kateleza pale na yule kateleza pale, ili mradi kwa hakika yule anaambiwa huyu si katika wanawachuoni wa hadithi, wengine wanasema kwamba huyu ni katika wanawachuoni wa hadithi, ili mradi kwa hakika mambo kullu, kwa maana ya kullu, kila binadamu, kullu insan yukhti'u wa yusibu, kila binadamu anakosea na anapatia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawekea viumbe wake mlango wa kumuomba yeye msamaha. Anasema Sheikh, anaendelea, ma fihi ahadun, hakuna katika jambo hilo hata mmoja, masumun, ambaye labda pengine yeye kahifadhiwa asikosee katika mazungumzo, asikosee katika ibada, hakuna hata mmoja, illa ar-rusul, labda pako pahala mitume Mwenyezi Mungu wao Mwenyezi Mungu amewahifadhi, alayhimu salatu wassalam, juu yao rehma na amani, masumuna fima yuballighuna, wao wamelindwa kabisa, wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu kuhusu yale ambayo yuballighuna an rabbihim, wanaofikisha kutoka kwa Mola wao, basi Mwenyezi Mungu anayalinda. Masumuna fima yuballighuna, wao wamelindwa kabisa kwa yale ambayo wanafikisha an rabbihim, kutoka kwa Mola wao, basi Mwenyezi Mungu maneno yale anakuwa analinda. Yasluku min baini yadayhi wa min khalf, yasluku min baini yadayhim wa min khalfihim rasada. Mwenyezi Mungu anakuwa wakati yanapelekwa maneno hayo anaweka ulinzi madhubuti kabisa kabisa, hakuna labda pengine kuingie tashwishi za kishetani pale, apindishe maneno, amtelezeshe mtume Mwenyezi Mungu, pengine azungumze maneno sio. Hapana kabisa, Mwenyezi Mungu anaweka ulinzi madhubuti. Wasahabatu, na masahaba, wa ghairuhum, na wasiyekuwa masahaba, kullu wahidi, kila mmoja miongoni mwao, Qad yukhti'u, huenda akakosea katika mazungumzo au katika kulileta jambo la ibada, huenda pengine akatia kitu ambacho sicho. Wa qad yusibu, na huenda akapatia vile vile. Anakosolewa sahaba kabisa kabisa. Sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu alipoondoka tu Nabii Muhammad, basi ilibidi awe na kazi ya kuwaleta watu katika mambo ya kheri. Wengine wanaeleza ya kwamba hapa mtume hajafa, na yoyote ambaye atasema Muhammad hapa shakufa nitamkata kichwa. Wengine wanadai utume, wengine wanazuia zaka, ili mradi kwa hakika anaambia watu man kana ya'budu Muhammadan, yoyote ambaye alikuwa itikadi yake anamwabudia Muhammadi, fa inna Muhammada qad mata, hakika Muhammad amekwisha ondoka duniani. Waman kana yaabudu Allah, na ambaye yeye alikuwa itikadi yake anamwabudia Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai yeye wala hafi milele. Na anawasomea aya Mwenyezi Mungu, wama Muhammadun illa rasuluh, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusulu, imekwisha kupita kabla yake yeye mitume mingi. Afa in mata, ikiwa Muhammad yatakufa au kutila, lau labda pengine amekwenda vitani, kauliwa vitani, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi ndio muone lini basi mrejee nyuma kwa visigino vyenu, muone kwamba kwa vile Nabii Muhammad hayupo sisi tunyong'onyee turudi nyuma katika mambo ya ibada. Hapana. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yoyote ambaye atarejea nyuma kwa visigino vyake, falan yadhurra Allah shay'a, hatumdhuru Allahu chochote. Wasajizi llahu shakirina, na Mwenyezi Mungu atalipa kheri wale ambao wenye kumtambua yeye, wenye kutambua shukrani zake, wenye kumshukuru yeye. Tayeb. Kwa hivyo wako masahaba wanakosea. Sahaba Abu Dharr al-Ghifari anamwambia Bilal, wewe ni mtoto wa mtu mweusi kabisa kabisa. Nabii Muhammad anamuita kabisa. Baada Bilal kupeleka malalamiko mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Abu Dharr anaitwa, anagomba na Mtume, anaambiwa innaka mruun fika jahiliyatun, wewe ni mtu ambaye katika moyo wako bado kuna ujinga akadha. Basi yaweza yakatokea hayo kwa masahaba wenyewe, wasahabatu wa ghairuhum, na masahaba wao na wengineo, kullu wahidin, kila mmoja katika hao, qad yukhtiu, huenda akaingia katika makosa, akakosea katika mazungumzo, akakosea pengine katika ibada. Wa qad yusibu, na wakati mwingine anapatia katika mazungumzo. Wal ulamau, na wanawachuoni wao, kalamuhum, mazungumzo yao, maarufun fi hadha, ni maarufu sana kabisa katika hili. Ukipitia vitabu basi utagundua hayo. Wa alulama, na wanachuoni wao, kalamuhum maarufu, maneno yao kwa hakika ni maarufu sana kabisa kuhusu hili, kuhusu nukta hii. Watabi'una, na hata matabi'in, wa man ba'dahum, na waliokuja baada matabi'in, maneno yao ni maarufu kabisa kabisa kuhusu jambo la kukosea kwa upande wa masahaba, matabi'in, wanachuoni, maneno yao kabisa ni maarufu sana. Na ndio maana wengine wanasema hakuna ruhusa kwa yoyote kabisa kabisa kuchukua maneno yetu mpaka ajue wapi tumeyatoa. Wengine wanasema itakapokuwa mazungumzo yangu yamekubalika, yamekwenda sambamba na hadithi za Mtume, hapo ndio ulipo mimi mwenendo wangu, na mkiyagundua maneno yangu yamekwenda kinyume na maneno ya Mtume, basi nyinyi nendeni kwenye maneno ya Mtume, acheni kabisa kabisa maneno yangu. Hakadha wanajiweka mbali kabisa kabisa walivyokuwa wanamuogopa sana Mola wao katika jambo la kuwaelekeza viumbe Mwenyezi Mungu siko. Laisa maana hadha, Sheikh anaendelea anasema, si ya makusudio jambo hili, anna da'iyata ma'sumun, kwamba yule mlinganiaji anayewalingania watu katika mambo ya kheri kwamba yeye ndo maasum, hakosei, haingii katika makosa. Hakuna maana hiyo. Au alim, au haina maana kabisa kabisa kwamba mwanachuoni yeye haingii katika makosa, kwamba yeye ni maasum. Au almudarrisu, au msomeshaji, labda pengine mtu ana madrasa yake akawa ndo hakosei, iwapo atalifanya jambo pengine ataingia katika makosa kibahati mbaya, kiubinadamu. Mwenyezi Mungu alileta lile kiubinadamu kwa kama ni mtihani kwake, na pia mtihani kwa wale waliomzunguka watasema nini. Itakuwa ndio nafasi ya wao kuzidi kuzama katika upotevu, kuingia katika makosa zaidi, kumsema zaidi, na yule mwenyewe atagundua kwamba labda pengine hili nimejaribiwa na Mola wangu, nisivunjike moyo, nimuombe Mwenyezi Mungu msamaha, au ataona kwamba basi nimekushangamia, niache katika mambo ya dini. Hii mambo yanakuja kwa hakika kuwa ni kama ni challenge za Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuwatahini na kuwajaribu viumbe wake. Au al-khatib, au mtoaji khutba aweza akakosea pia vile vile, asionekanike haina maana kwamba yeye tena ndo maasum hakosei. La, mambo hayako hivyo. Qad yukhtiun, huenda hawa wakakosea kabisa kabisa, lakini falwajibu, kilichokuwa cha wajibu kabisa, idha nubiha, atakapozinduliwa. Nani huyo? Mlinganiaji akitanabahishwa akazinduliwa kwamba hii njia unayopita sio, au Muislamu anapozinduliwa kabisa kabisa na mwenzake kwamba huku unakokwenda siko huku, njia hii sio njia sawa, nenda katika njia iliyokuwa sahihi. Basi kinachohitajika an yatanabaha, azindukane, arudi. Akizinduliwa na mwenzake kwamba huku siko, akubali kabisa mtu. Ikiwa ni mlinganiaji asione kwamba mimi huyu hawezi kabisa kabisa kunizindua. Wengine washajiwekea makufuli kabisa kabisa kwenye mioyo yao kwamba kwa wanafunzi hawa sisi hawawezi kutuelekeza katika mambo ya kheri, hawawezi kutukosoa sisi hawa, hawawezi kuturekebisha. Itakuwaje bwana sisi tuende mashehe, halafu watokezee wanafunzi wetu watuelekeze katika mambo hii? Kuna baadhi ya watu tayari wamejiwekea makufuli ya namna hiyo kwamba yeye hakosolewi kabisa kabisa, yeye asirekebishwe na mtu ambaye amemzidi kitaaluma, mwanafunzi wake asikosolewe. Watu wengine wako hivyo. Basi qad yukhtiun, huenda na hata mashekhe wakakosea, wanachuoni wakakosea, makhatibu wakakosea, lakini falwajibu, kilichokuwa cha wajibu, idha nubiha, anapozinduliwa daia, anapozinduliwa mwanachuoni, anapozinduliwa msomeshaji wanafunzi, anapozinduliwa khatibu, anatakiwa an yatanabaha, asifanye kiburi, anatakiwa azindukane kabisa, afate katika mwelekeo ambao uliokuwa sahihi. Wala man yushkilu alayhi shay'un, na juu yake yule ambaye kitamtatiza yeye kitu, an yasala, wajibu wake kabisa kabisa kuuliza, bil kalami tayyibi, kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Anamuuliza mwanachuoni kwa mazungumzo yaliyokuwa mazuri. Wakati mwingine anaweza kabisa kabisa, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen, wakati mwingine anaweza kuuliza mtu jambo, anaweza kumkosoa mtu mwanachuoni, akafumbuliwa mistari, akachambuliwa bayana ya mambo ilivyo, akajigundua kwamba hata yule alokosoa ndo mwenye makosa, alokosolewa ndo alopatia. Hakadha. Basi atakiwa mtu atulie kabisa, an yasala bil kalami tayyibi, aulize kwa mazungumzo, kwa maneno yaliyokuwa mazuri, Walqasdi salihi, na makusudio yaliyokuwa mazuri, hatta tahsila alfaida, mpaka ipatikane kabisa faida. Wayazulu lishkal, na utata upate kuondoka, min ghairi an yaqa, pasina kwamba yeye muulizaji kuweza kutumbukia kabisa, fi ardhi fulanin, kuweza kutumbukia kuingilia katika maungo ya fulani, ya maana chuoni mathalan, au daia au khatibu, kuweza kumwingilia kwenye heshima zake, tena akamporomosha, akamsema, akamfanyaje, au annail minhu, au muulizaji huyo kuweza labda kutaka kufikia kwenye lengo ambalo amekusudia la kuweza kumporomosha mwenziwe. Hilo jambo ni katika jambo ambalo alitakikana kwa wanafunzi. Alulama, wanawachuoni wao, hum warathatul anbiyai, wao ndo warithi wa mitume. Kazi waliokuwa nao ni kazi kubwa kabisa ya kuwang'oa watu katika mambo ya uzushi, ya kuwang'oa watu katika mambo ya ushirikina, ya kuwang'oa watu katika itikadi zilizokuwa mbaya. Kazi waliokuwa nayo ni kazi ambayo kubwa mno. Wao ndo warithi mitume. Walaisa maana hadha, na kusema hili na ucheke, hapana, si kwamba labda pengine pamekusudiwa annahum la yukhtiun abadan, kwamba wao hawakosei milele. Hapana, wanakosea. Fahum in akhtau, wao wanapokosea, lahum ajrun, wana malipo vile vile. Wao ni warithi mitume, lakini jambo hili haina maana ya kwamba wao ndo hawakosei. Hapana, hum yukhtiuna, wao wanakosea, lakini in akhtau, wanapokosea wanachuoni sio sawa sawa na wewe, lahum ajrun, wanachuoni wanapokosea, labda pengine umemuuliza suala mathalan, akajibu sivyo mwanachuoni, pengine na ilivyo dalili akakosea, basi Mola wako kile kitendo cha kukosea pia anampa malipo, kwa sababu anajibu kutokana na ilmu alionao na kujitahidi, kajitahidi sana, lakini kajibu sivyo, basi hapo pia vile vile anapata malipo. Wa in asabu, na iwapo watapatia katika masala uliyouliza, lahum ajrani, wao wana malipo mara mbili. Iwapo atakosea ana ujira mara moja, lakini akapatia ana ujira mara mbili. Hiyo ndo faida ya elimu ya dini ilivyo. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema, rehma za Allah zimwendee na amani pia, idha hakama alhakimu, atakapotoa maamuzi hakimu, mwana wa chuoni, kauliza suala mathalan, akatoa ufafanuzi, akatoa hukumu, suala hilo hukumu yake itakuwa ni kitu kadhaa. Fajtahada, akajitahidi kabisa kabisa, anaziangalia dalili, lakini kajitahidi, basi kwa hakika thumma asaba, kaziangalia dalili we zilivyokwenda na suala lilivyokuja, akapima akajua kwamba hapa kwa suala hili litakuwa linaambatana na dalili fulani. Fajitahada, akachukua juhudi kabisa kabisa ya kupekua vitabu, kufanyaje, akaishughulisha akili kwa sana. Basi thumma asaba, ikisha akapatia katika masala aliyoulizwa, falahu ajrani, atakuwa na malipo ya namna mbili, malipo mara mbili. Wa idha hakama, na kauliza swala akatoa maamuzi, lakini katika maamuzi aliyotoa akasema, jamani, hapa mimi ndio nishajitahidi, mwisho wangu hapa. Fajtahada, akajitahidi, thumma akhtaa, lakini katika hukumu aliyoitoa akakosea. Si kwamba akakosea kwa ujinga, hapana, yeye kawekwa katika sekta ile kwamba ana sifa hiyo, anajitahidi kupitia vitabu, anajitahidi kusoma, lakini akaja akakosea. Falahu ajrun, huyo mtu atakuwa na malipo mara moja, Atalipwa pia vile vile kosa lake lile, kwa kule kujitahidi kwake, kwa sababu ya taaluma alionao. Sio kwamba mtu kawekwa tu mjinga mjinga tu, pengine labda kamaliza form 6 huko tena akaenda akawekwa pale kwa ajili ya kukamata mamlaka ya watu, ye hivi ye nani? Hapana, amesomea vizuri elimu ya kisheria, halafu pale pengine kaulizwa katika masala ya talaka, kaulizwa katika masala ya mirathi, wafanyeje? Pengine mtoto kafia tumboni, au pengine mtoto yuko tumboni bado, watu wanataka agawe mirathi hapa, vipi hapa tugawe mirathi? Anaambiwa mirathi igawiwe, akaja akaona kwamba akakosea hapo. Ikiwa na taaluma ya dini kabisa kabisa, kajitahidi basi naam, lakini kama kayuka pale kwa sababu ya uami, kwa sababu ya ujomba, kwa sababu ya hivi, wapi, hapati kitu mtu. Anaingia katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu kutawalia mambo ambayo hana elimu nayo, hana utaaluma nayo. Na ndiyo sekta nyingi kwa hakika ziko hivyo. Ukija katika sekta mataasisi mengi, basi wanawekwa watu ambao hawana sifa, hawana taaluma kabisa kabisa ya kidini. Sekta nyingi ukiziangalia sekta za kidini, basi anawekwa pengine mtu huyu ni mlinganiaji, anaitwa daia, pengine ndo maajiriwa pale, lakini mwenyewe huwa sakimun, ni mgonjwa kuliko yule ambaye anamlingania kabisa kabisa. Ni hatari tupu hakadha, mpaka unamshangaa mtu. Tayib, basi idha hakama alhakim fajtahada thumma asaba, atakapotoa maamuzi hakimu kajitahidi, lakini kisha akapatia, falahu ajrani, huyo mtu atakuwa na malipo mara mbili. Fa idha hakama, na atakapotoa hukumu maamuzi ya jambo, fajtahada, lakini kachukua jitihada kubwa, thumma akhtaa, ikisha kukosea, falahu ajrun, huwa atakuwa na malipo mara moja. Usikae kwenye maskani kule ukaulizwa jambo ukaripuka tu ukajibu tu, unaingia katika makosa makubwa, unachukua jukumu ambalo sio la kwako, unatawalia mambo ambayo hauna utaalamu nayo. Wa min nasi man yujadilu fillahi, kuna baadhi ya watu wana tabia hiyo, wanajadili katika mambo ya Mwenyezi Mungu, wanajadili kuhusu sheria ya Mwenyezi Mungu, wanajadili kuhusu yeye Allahu Azza wa Jalla bighairi ilmin, pasina taaluma yote, wala kitabin munir, wala si kwamba labda pengine mtu kakaa kitako akakipitia kitabu akasomeshwa kitabu kilichokuwa kinatoa nuru. Hapana kabisa, kakaa maskani basi. Shekhe ndo yeye, mtaalamu ni yeye, likiulizwa swala la kisheria yeye ndo yeye, ndo mtaalamu hakadha, ili mradi anatalia mambo ambayo pasina taaluma. Hadithi hiyo ya Mtume rawahu al-Bukhari, ameipokea Imam Bukhari mjilidi wa 9, ukienda Fathul Bari mjilidi wa 9 ukurasa nambari 193 utaikutia hadithi hiyo. Warawahu Muslim, na Muslim pia vile vile amepokea hadithi hiyo. Wa ikhwanuna, Sheikh anaendelea kusema, anasema na ndugu zetu, addu'atu ila Allah azza wa jalla, walinganiaji wanaowalingania watu kwenda kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Haumlinganii kiumbe kwamba ende kwa fulani na fulani na fulani na fulani, hapana. Wanaolingania watu kuwatoa kwa min ibadati al-ibadi, kuwatoa katika ibada za kuabudia viumbe, ila ibadati rabbil ibadi, wanapeleka kuwamwabudia Mola wa hao viumbe. Basi ndugu zetu hao, Sheikh anasema fi hadhihi albiladi, katika miji hii ya Saudia, haquhum, haki yao, ala almujtama, kwa upande wa jamii, an yusaadu ala alkhairi, wasaidiwe. Hapa alikuwa anazungumza na jamaa zake huko, ndugu zetu katika miji hii ambao walinganiaji, haquhum, haki yao kabisa kabisa, ala almujtamai, kwa upande wa jamii, an yusaadu ala alkhairi, wasaidiwe watu hawa, wasaidiwe katika mambo ya khairi, wasaidiwe kabisa kabisa.
Kazi aliyokuwa nayo kwa hakika ni kazi kubwa sana kabisa, kazi ya kumpapatua mtu aepukane na uzushi, kazi ya kumng'oa mtu katika ibada aloachiwa na wazazi wake, ibada ya kuabudia masanamu, ibada ya kuabudia mizimu, hususan mashamba huko kuna hatari. Utamkutia mtu anasali lakini ana mzimu wake anaabudia, utamkutia mtu anasali lakini ana hirizi yake. Kuna wengine wallahi ladhim, anakaa mwanamke kabisa kabisa uwanjani, hata kipande cha mtandio kwenye kichwa chake, hata kipande cha nguo hanacho. Anaona kawaida tu, kishamba shamba tu, anaona kabisa kabisa kama kwamba kuna dini, ye yupo yupo tu, kula kulala, yatamatta au tatamatta wa taakul, anastarehe na kula tu basi, kama taakulu al-an'am, kama vile wanavyokula wanyama. Hana habari kwamba labda pengine kuna Uislamu, kuna nini, kuna mtume, kuna hichi, hakuna kabisa, hana habari kabisa na mambo hayo. Ukiyataka hayo kaa vijijini huko, hususan katika mashamba kusini kusini huku, huku ndo kumezidi zaidi huku. Huku bwana, kwa hakika mambo ya Uislamu ni mageni sana, mageni kwa maana mgeni, mpaka unashangaa kabisa kabisa, huu kazaliwa hapa kweli? Hakadha. Basi ndugu zetu hawa, anasema shekhe, ndugu zetu katika miji hii, haquhum ala almujtama'i, haki yao kwa upande wa jamii ni haki nzito sana. An yusaadu ala alkhairi, hawa walinganiaji hawa wanatakiwa wasaidiwe katika mambo ya khairi. Mlinganiaji anatafuta ili neno nitalisema vipi angalau umma upate katika mambo ya khairi. Akili yake yeye ni kwamba vipi ataitoa jamii katika upotevu, vipi ataitoa jamii katika ushirikina, vipi ataing'oa jamii katika mambo ya uzushi. Basi walinganiaji wako hivyo waliokuwa kheri. Wa an yuhsana bihim adhannu, na wanawachuoni hao wafikiriwe fikra ambazo ni nzuri, wasifikiriwe fikra mbaya. Kazi waliokuwa nao kwa hakika hakuna binadamu yoyote atakayeweza kuwalipa walinganiaji hao. Wa an yubayyana al-khata'u, na pabainishe kosa biluslubi alhasan, kama atakuwa labda pengine mlinganiaji amekosea, kosa lake libainishwe, lakini kwa mtindo uliokuwa mzuri. Hebu tu pembeni kabisa kabisa, hapa bana kuna hichi na hichi na hichi hapa, hebu kalitazame vizuri zaidi hapa upate kueleza. Mradi kwa hakika unamwambia kwa maneno yaliyokuwa kwa uslub uliokuwa mzuri. Naam. Wa an yubayyana al-khata'u, na libainisha kosa kabisa ambalo amekosea mlinganiaji au mwanachuoni, bil uslubi al-hasan, kwa mtindo ambao ni mzuri kabisa kabisa, kwa njia ambazo ni nzuri. Laisa biqasdi tashiri, si kwamba kosa hilo mtu ambainishie kwa kutaka makusudio ya umaarufu, ay maarufu yeye. Usibainishe kosa kwa kutaka wewe maarufu zaidi, wal aibi, na kutaka kumtia dosari mwanawachuoni au mlinganiaji. Khasara itakuja kwako wewe mwenyewe. Anaendelea Sheikh anasema, baadhi nasi, baadhi ya watu, yaktubu nasharati, anaandika vipeperushi, fi baadhi duati, vipeperushi hivyo vinawazungumzia baadhi ya walinganiaji. Mlinganiaji huyu yuko hivi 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 hivi. Nasharatin khabithatin, vipeperushi ambavyo vibaya sana, radia, vilivyokuwa viovu kabisa. La yambaghi an yaktubaha, vipeperushi ambavyo haitakikani kabisa, ilikuwa haipasi kuviandika. Talibu ilmi, ambaye mtafutaji wa taaluma, haipasi kabisa kuandika yeye, lakini mtu anaandika. Fala yambaghi, haitakikani kabisa, hadha aluslub, uslubu au njia kama hizi haitakikani kabisa kabisa. Maneno haya Ameyatamka Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz rahimahullah ta'ala, ambaye yeye ni katika wanawachuoni waliokuwa wakubwa sana. Kwa leo tutaishia hapa. Tutakuja kwanza katika darasa ijayo muqaddima ambao nasema alhamdulillah, sifa njema zote zimstahiki Allah, alladhi ja'ala fi kulli zamanin, ambaye amejalia kila zama, fataratan min rusul, cha kipindi cha mitume, baqaya min ahli alilmi, kila zama basi Mwenyezi Mungu katika kipindi cha mitume kile basi anaweka watu waliokuwa na mafunzo ya dini. Kila mtume alimleta Mwenyezi Mungu, basi kuondoka Mwenyezi Mungu anaweka watu ambao wanashughulika na taaluma ya dini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.